Bana, mimi naitwa Ken Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV, lakini pia kupitia Bingo TV. Tuko na Lavalava, tajiri Mr. Love Bite. Ametoka kukiwasha katika jukwaa la Wasafi Festival 2023 Iringa. Amefanya vitu vingi na moja kati ya kitu ambacho kimewashangaza watu wengi au watu wengi wamekipenda ni vazi lake hili. Ngoja tumuulize mwenyewe kwanza nisije nikaongea vitu ambavyo sivielewi. Lavalava vipi?
Kama kaa bro.
Kama kaa mzangu.
Bwana kama kaa.
Bana, hii vazi gani sasa mwanangu? Eh?
Ile inaitwa gorilla style, hii ni gorilla style.
Eh.
Lakini Kiingereza wanaita dinosaurs, wale ma dinosaurs unawajua kama sijakosea maana Kiingereza nacho hichi. Yes, kwa hiyo ndio hivyo basi inaitwa hivyo.
Bana, hebu geuka nyuma kwanza tuone. Yaani hata mwanangu hii nguo unaweza kutembea nayo kweli Lavalava?
Hii ni special kwa sababu ya performance, kwa sababu labda nikuelezee kwa upana zaidi. Mimi nimeona jukwaa la festival lina uwanja mpana wa wasanii kufanya mambo mengi sana. Watu wengi nimeona sasa hivi wanaelekea kwenye set, kufanya set. Lakini mimi nimekaa nimewaza na timu yangu pamoja na stylist hapo, nitamuona baadaye. Nikamwambia kwa nini tusitumie jukwaa la festival kuonyesha fashion, mitindo, nguo tofauti tofauti. Unajua hamasa ni kubwa sana, watu wanaangalia duniani kote kwenye ma platform na nini. Tunaweza kutumia jukwaa la festival kuonyesha mitindo ya nguo, style na kila kitu. Kwa hiyo sio lazima kila mtu aingie na set. Lazima uwe na uwanja mpana wa kufikiri. Umeona leo unanioji kwa sababu ya vazi hili. Utanisaidia kuona watu wengine wataona. Kwa hiyo mimi nimeona jukwaa la festival nitumie hivyo. Ndio maana nikaamua kuja na kitu kama hichi.
Sasa bana, mimi nilikuwa nataka nimuulize Lavalava kwa nini yeye haingii na sets, atuone anaingia si na manini, si madege manini na nini. Amenipa uwanja wake na ambao nimeuelewa. Kuanzia Sumbawanga, kuanzia Mtwara, kuanzia nini, yeye alikuwa na deal na mavazi. How much cost brother hii?
Siwezi kusema sana, lakini unaweza kuona vazi tu la kawaida mtu akishona ni gharama, lakini hili unaona lina process nyingi.
Hii imeshonwa?
Nimeshona. Hebu njoo kwanza, naona vile vingine napata shida kueleza. Huyu aitwa Vani, huyu ndo stylist wa hili vazi. Unaweza kuelezea jinsi ilivyokuwa, watu wanaulizia cost na nini. Unaweza usitaje cost labda, usiwatishe watu. Lakini labda ideas zilikuwaje na nini na nini. Uelezea tu.
Bwana, kuhusu idea hii nilishare na brother yangu Baiti. Tukaitana, tukakaa, tukajadili kuhusu vazi hili, tukafanya jambo, mwisho wa siku ndo likatoka jambo kama hilo.
Hivi unatumia siku ngapi kutengeneza vazi kama hili?
Hii nilitumia siku 3 kutengeneza hili vazi.
Unatengeneza wewe au wewe unatoa order wa sehemu?
Natengeneza mimi.
Unashona mwenyewe?
Yeah.
Bana, umetisha mwanangu.
Shukrani.
Bana Baite, huu ni mkoa wa 6 sasa. Bado tuna mikoa kama 5 hivi au 6 mingine. Tuambie vitu vya tofauti ambavyo vitakuwa vinatu impress. Tumuone tajiri yule wa Sumbawanga, tajiri huyu wa Iringa ndio tajiri yule ambaye ataenda Arusha.
Kama ulivyokuwa tofauti wa mikoa, na lazima pia uende na test na vitu tofauti tofauti. Umeweza kuona mimi nafikiri ni festival, yani ni show moja tu nilipanda na mtindo kama huu. Nimeona sasa hivi nakuja na mitindo, nitakuja na vitu vingine tofauti tofauti ili kuleta utofauti. Ili mradi watu wanaopenda Wasafi Festival, wanaipenda Wasafi, wa enjoy burudani. Unajua sisi tupo kwa sababu ya kuwapa burudani. Nyimbo tunaimba studio, tuna record, tunawafikia. Kuziperform lazima uonyeshe kitu tofauti, uongeze kitu. Nyimbo hii unaiperform hivi, unavaa hivi sometimes, that's it. Kwa hiyo vitu tofauti vitakuwepo. Yes.
Tajiri ni nyimbo kubwa Lavalava, eh? Imekuwa sasa kama icon yako. Kila sehemu ambayo unapanda lazima uanze na Tajiri kwa sababu ni nyimbo ambayo imeenda viral. Siwezi kusema ni kuliko nyimbo zako zote, lakini imefanya vizuri kuliko nyimbo zako nyingi ambazo umetoa hapa katikati. Juzi Roma alimlalamikia Baba Levo. Kila akipanda kwenye stage bwana yeye ni kamseleleko. Bado kidogo na wewe uanze kupokea mashtaka sasa kuhusiana na Tajiri.
Ndaambia kitu kimoja, kwanza sio kweli kama naanza na Tajiri peke yake. Kuna mikoa kama mimi nimeanza na nyimbo tofauti tofauti. Lakini kuna mkoa ni perform nianza na bado sana, watu wakaniambia mzee wangu, muda ambao tunapewa kwenye festival wa kuperform ni mchache sana. Kama hujapiga zile silaha zako mapema ukapata kijiji itakukosti. Wewe unaonaje unaenda kupiga Tajiri kipindi watu wamechoka? Kwa lazima uingie na mkwala ambao mtu ajue kama hii ngoma ikipigwa naye mnajua. Unaelewa? Kwa hivyo. Kwa hiyo sababu ya kuanza Tajiri ndio hiyo. Lakini sio kama sina na nyimbo nyingi za kuanza nazo, lakini Tajiri nimekuwa ni nyimbo ambayo iko powerful kwa sasa hivi. Kwa hiyo hivyo ndo sababu.
Lavalava, seti za wasanii hazikuogopeshi?
No. Mimi nilikuwa napanda bila set na naua. Ndo kama kawaida yangu. Kwa hiyo mimi siogopi. Kila mtu, unajua umeona mashabiki walipo pale.
Kila mtu anampenda. Ila tofauti ni mwingine anampenda zaidi huyu, mwingine anampenda zaidi huyu, lakini wote wote tabata kijiji. Mimi set has perform. Lakini ni nzuri kufanya, zinaonyesha kama hivyo. Kwa hiyo mimi msanii akibana set siwezi kuogopa. Hata akitoka mtu wa set nikaingia mimi naua. Yes.
Tuambie tofauti wako wa kuwa msanii pekee ambaye unaonekana kila mkoa Wasafi Festival 2023.
Naonekana kila mkoa.
Mimi sijawahi kuona mkoa ambao umemiss Lavalava, labda unikumbushe wewe.
Yes, cha kwanza tuna option ya kufanya shows kama ikitokea, lakini kama haijafika dau, kwa sababu festival tunalipwa vizuri, alafu tukiacha hivyo ni show ya nyumbani. Lengo la hii festival kwanza wasanii Wasafi wote wawepo. Ikitokea labda emergency kweli tunaenda kwenye show nyingine, lakini kama dau hajafika lazima upokee hela ya huko festival. Tukiacha hivyo ni nyumbani, ndio tukuze tamasha letu pia. Kwa hiyo mimi sababu ndio hizo za kufanya niwepo. Najisikia proud kuwa kitu kingine, unaona napata nafasi ya kukutana na wasanii tofauti tofauti, hatukutanagi mara kwa mara, tuna enjoy, tunajuana, tunafanya kazi na nini. By the way, nimefurahi juzi kati nimefanya wimbo na Mr Blue na Darasa. Kaka zangu wamenishirikisha wimbo mkali utatoka. Vitu kama hizo tunafanya challenge. Kama uliona kuna kipindi tulifanya challenge ya Ben Pol, tukafanya ya Mbosso, tukafanya nani. Hivyo yani tuna enjoy kwa sababu hiyo. Yes.
Sawa, bado mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Nilikuwa na Lavalava bwana, tumwache akapumzike. Mzigo anaoibeba ni mingi sana. Ukiangalia mizigo ambayo anabeba Lavalava, anajibebesha. Tuseme hii mizigo Lavalava anajibebesha jamani. Ni mingi sana. Behind the camera yuko mwanangu sana ambaye kila siku anafanya tuna logo, tuna shine SSP the graphics. Have a nice time, man.
Manara TV.